Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea tumekutana kwa zote za trend kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY pamoja na ile picha ambayo ina trend kwa kweli kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mwanadada Paula pamoja na mume wake mpenzi wake Marioo. Wamewekana mambo ya wallpapers, unajua zile mahaba kweli kweli, mapenzi ya moto. Wallpaper zimetaradadi kwenye simu za hawa wawili, Paula pamoja na Marioo. Wanapendana by the way, of course wanapendana, na inaonekana Paula amefikia tamati sasa kupenda, na japokuwa safari bado ni ndefu, hatujui kila ambacho anakifikiria Marioo kwenye moyo wake. Kama ni kitu ambacho kinakuja kukuumiza baadaye, basi hajafikia mwisho kupenda. Maanake unaweza kuwa mnamuona sasa hivi wako freshi, wanapendana, wako vizuri, lakini kumbe Marioo anaona bado mimi safari ninayo ya kutafuta mwanamke mwingine. Unajua kuna fikra zinakuwa zinakuja, nikipata kama mtoto wa Kiarabu hivi mimi, yani kiukweli naweza nikatulia kabisa. Lakini kumbe Paula yeye maskini ameshajiwekea nadhiri kabisa kwamba mimi kwa huyu mwanaume nimeshafika na sihitaji mwanaume mwingine yeyote, ila kwa huyu Marioo ndio mwanaume wangu wa mwisho kabisa. By the way, Paula inaonekana mtu ambaye ana furaha. Nadhani siku ya jana hizi taarifa kapteni aliweza kuwasogezea kwa ukaribu kabisa na kwa uzuri wa kutosha. Kama hujamsikia basi unaweza kushuka chini kwenye video za chini utakutana nazo, zipo za kutosha kabisa pale. Umeona? Sasa CARRYMASTORY pia naye ameamua kuja kutia neno. Hawa ndo wadaku wa Mbeya wa Tanzania, ambao wao maisha ya watu lazima kidogo wayazungumzie na wao pia. CARRYMASTORY amecheka kweli kweli baada ya kuona hii mambo ambayo inaendelea kwa sasa kati ya Paula pamoja na mpenzi wake Marioo. Yeye CARRYMASTORY amekuja akaposti hiyo picha na akaja akacheka akasema kwamba Paula anapenda mapenzi ya kwenye tamthilia. Ataweza kuishi kweli maisha haya? Ataweza kuishi maisha halisi huyu mwanamke? Manake inaonekana mapenzi yake anayoyapenda yeye ni ya kwenye tamthilia. Si mapenzi yale ambayo sisi tunaishi nayo huku mtaani. Lakini si Paula tu jamani, nikiangalia naona ni kama mastaa wote tu. Na ukienda kwa Feima maisha yake ndo hayo hayo. Lakini pia kwa mastaa wengi, sema tu kwa wale ambao wameshakuwa, unajua kuna wanawake ambao wameshakuwa washaacha utoto, kwa hiyo hata wale wanaume ambao wanakuwepo nao si wa show off. Kwa mfano tukimchukulia mwanadada Irene Uwoya, ni mtu ambaye hujui hata ana date na nani. Utasikia tu kwamba yuko na mwanaume fulani lakini hajulikani ni nani. Tukienda kwa Hamisa Mobetto, the same, ashatoka kwenye level za kuwa anaonyesha mwanaume wake, licha kuwa watu wanasema kwamba anakuwa hana mwanaume, yule mwanaume ambaye anakuwa date naye basi anakuwa ni mume wa mtu, ndio maana anakuwa anaogopa kumtangaza public. Lakini sometimes mtu anaamua tu kuweka maisha yake privacy. Tukienda tena kwa mfano Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye ni mzuri, lakini hajawahi kuonekana akiwa na mwanaume ambaye anamtangaza kwamba huyu ni bebi wangu. Mostly muda mwingi anakuwa ni yeye kama yeye, hata kishobo, hata kama anazagamuliwa huko ndani, lakini huku nje hamjui kinachoendelea kwa huyu dada ni nini. Wasema kwamba akili za kitoto hizo akikua ataacha, wote tumepita huko, mwacheni tu na yeye akitoka huko atatulia. Wasema haswa, yani watu tulishafanya sana haya mapenzi ya hivi, lakini mwisho siku yaliisha na maisha mengine yakaendelea. Kuona yeye wakati ukifika yatakwisha na mambo mengine yataendelea kama kawaida. Wasi kwamba atajua mwenyewe sasa, atajua mwenyewe na maisha yake, sisi hatumpangii cha kufanya. Wasema anashukuru kwa kuwekwa wallpaper, akati kuna watu walipelekwa hadi kwa wazazi na bado penzi likafa. Yaani wewe unaweka wallpaper unajivunia, watu shagafanywa vitu vingi sana kwenye mapenzi, lakini mwisho wa siku penzi linakufa na wala hujui linaelekea wapi. Wasema msifie tu wako zao vizuri jamani, tumsifieni tu jamani, huyu Paula yuko vizuri na mpenzi wake, tuacheni wivu. Tatizo letu sisi Watanzania wengi tumekalia wivu, tuna makasiriko. Yuko vizuri na mpenzi wake, wanafurahi kweli kweli. Kwa hiyo lazima tumsifie pia, anaopiga mwingi sana. Wasema kwamba Wasema kwamba ndo maana Rayvanny hataki kumove on. Akiona hizi mbwembe zote ambazo anazifanya Paula, basi moyo wake unaanza kupitika kweli kweli, anaumia mno. Wasi kwamba hatoweza hata akifilisika, hatoweza Hatoweza tena. Wanasema kwamba kupata cover kali za iPhone okay, matangazo. Wanasema kwamba mimi namuelewaga sana Paula kiukweli, namuelewaga mno. Yani akipenda huwa hajifichi, akipenda amependa kwelikweli na wala hajifichagi, mambo yanakuwa ni mazuri, anaweka mpenzi wake public, na ndio kitu watu wengi wanafeli, wanaume wengi wa Tanzania wanafeli hivyo hivyo tu, kwamba wakishapata wapenzi kumtangaza kwamba ni mpenzi wangu wanashindagwa, ni kumweka public, anakuwa anamficha ficha sana, wakati ukimweka public inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini sasa ndio hivyo, mambo ni mengi, muda ni mchache, mambo ni mengi, muda ni mchache. Basi kwamba kwani shida ni nini jamani? Mwacheni mtoto wa watu enjoy maisha. Mwacheni enjoy maisha. Paula anampenda mwanaume wake na mwanaume pia inaonekana anampenda sana mwanamke wake. Marioo anampenda sana mwanamke wake, ndio maana unaona wako namna hiyo. Wasa kwamba hata sisi tulikuwa hivyo hivyo mwanzoni, lakini wanaume wanabadilikaga, hawaeleweki. Ipo siku na wewe utakuja kutuambia ukweli tu na utatuomba ushauri hapa hapa Instagram. Wakati huo yatakuwa yameshakuzidia, hauna namna, hauna ujanja, hauna pa kwenda, yani mambo yatakuwa yamekwenda ndivyo sivyo. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini tutapita nayo. Huyo ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa mashabiki wa CARRYMASTORY wakimwambia Paula kwamba awe makini sana, maana unakoelekea sasa ni kwenda kupotea zaidi, unaenda kupotea zaidi na zaidi. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sisi nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa kabisa ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kila kingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umehakikisha kabisa kuturn on, kupata hivyo zote kila ambazo sisi tunazo kupostia wewe unakuwa unazipata kwa wakati sahihi. Una maoni gani? Weka comment hapo chini, tuendelee kuwa pamoja. See you once you see me kwa info na updates zaidi.